Jana Young Africans pia walimshusha mchezaji mpya Mo Doumbia.
Mohamed Doumbia.
Unasema mtu hatari huyo.
Kitu pekee ambacho kinanipa tumaini ya mchezaji huyo kwake ni kitu kimoja tu, kuitwa kwenye timu ya Ivory Coast.
Kitu gani Lugano?
Kile ambacho mimi nakaa kusema inawezekana kwa huyo mchezaji kuna kitu ndani yake. Lakini watu wanazungumza kacheza Ulaya. Sawa. Kacheza Cheki, kacheza Finland na nchi gani pia kacheza. Sawa? Mtu ambaye kacheza michezo 63 katika eneo la ushambuliaji. Unajua unapokuwa kiungo mshambuliaji, eneo la kufikia kwenye final third ni kubwa sana, kwa maana una mchango wa kutoa assist na kufunga magoli. Katika michezo 63 amefunga magoli 5 na assist 5. Michezo 63, niambie piga mahesabu ni kama season ngapi?
Kama season mbili hapo hivi.
Huyo ni mtu ambaye ukimwambia Nkane sawa, cheza back to back kwenye timu yako, Nkane anakufungia hata magoli 8 zaidi ya huyo. Wakati mwingine tunafanyaga mambo ya kwa sababu ya ushamba tu ya wachezaji ambao wametoka nje ya Tanzania. Mimi naamini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa hapa Tanzania, sawa? Yaani wachezaji wa ndani wapo ambao ni bora kuliko nini?
Hao wageni wanaokuja.
Kuliko wageni ambao wanaingia. Ila kwa sababu tu ya ushamba ambao tumeshajijengea. Sawa, ushamba ambao tumejijengea kwa sababu ya wao wachezaji wa kigeni.
Lugano, kwa hiyo Doumbia ni mchezaji wa kawaida.
Doumbia katoka timu inaitwa Majestic. Sawa, ya Ouagadougou pale, kule ambako anatoka kina Stephane Aziz Ki. Timu ambayo katika msimu 2024-25 imemaliza ikiwa nafasi ya 7. Ina tofauti gani na Dodoma Jiji? Level ambayo anatumikia hiyo timu. Ina tofauti gani na timu ya kama Dodoma Jiji? Sawa. Majestic hapo of course haionyeshi kacheza michezo mingapi. Inaonekana kama magoli hayaonekani, si nini hayaonekani kwa level yake na ukubwa aliokuwa nao. Kama angekuwa amefanya mambo makubwa pale, grafu ingesoma pale kwamba amecheza michezo 15, kaasisi michezo kadhaa, kafunga magoli kadhaa. Lakini haionyeshi.
Kwa hiyo usajili wa Doumbia ndio usajili ambao kwa Young Africans umekupa mashaka moja kwa moja.
Yaani inawezekana akaja kuni prove wrong.
Baadaye
Yaani mimi katika watu ambao sikuwahi kuwadoubt kwenye uwezo wao alikuwa ni Pacome, alikuwa ni Aziz Ki,
Maxi
Maxim pia, kwa sababu nilikuwa nimefuatilia hata kabla hajajiunga na Yanga, itakiwa ende Simba, ni muda mrefu sana. Yaani lakini ni kwa sababu hatuwafuatilii. Lakini wale ambao tunazungumzia mtu kama Maxim pia Nzengeli, hiyo Kongo tulikuwa tuifuatilii. Lakini okay, tuje kwa watu kama Pacome, Aziz Ki, tuliwaona kwenye pichi wakicheza. Sawa? Timu imekuja hapa ilicheza na Simba.
na Simba
Watu wakawa wanaona jamaa alikuwa na madhara. Unaona huyu mtu. Ile timu ambayo imecheza mashindano makubwa, unaona imefika sehemu. Sasa Majestic wamecheza mashindano makubwa gani? Majestic imecheza mashindano makubwa gani? Aliyemleta huyo Mohamed Doumbia ni nani? Au Mo Doumbia anaitwa? Nani kamleta? Yaani je, Engineer Hersi Said amemfuatilia kwamba kweli ni chuma au kaletewa clip kampiga mtu tobo, kampiga mtu tobo kanzu akaona anafaa.
na YouTube kapiga magoli ya mbali mawili.
Mimi sitaki nione kama ni mchezaji ambaye ni mkubwa. Alishawahi kuletwaga mtu hapa anaitwa Gael Bigirimana.
Namkumbuka toka Newcastle.
Alikuwa Sunderland, Newcastle, yeah, Newcastle.
Si ndio? Newcastle, Kacheza huko naambiwa.
Kacheza huko. Ni kweli alicheza. Lakini alikuja huko, yani maji yamejaa kuliko unga. Yani hali ngumu.
Kashaacha nani muda kidogo.
Yani ameletwa hapa kakaa, kila mmoja aliona uwezo wake. Fitness iko ovyo na vitu kama hivyo. Kwa hata Doumbia ambaye anamzungumza katoka Ulaya. Mimi sioni kitu ambacho kinamfanya yani uonekane kama ni mchezaji wa kucheza timu kama Yanga. Unajua Yanga ifikie wakati hata ifikie wakati Yanga ianze kutengeneza watu ambao wanatakiwa pia kufanya biashara kama ambao amefanya kwa mtu kama Aziz Ki. Si umeelewa? Yaani mchezaji unaangalia umri wa miaka 26. Lakini kwa Afrika tayari anagonga 30 huyo. Kwa 30 sio usikute kwa Afrika, nisikize mimi.
Usikute kadanganya na umri wenyewe.
Kwa Afrika mtu akikwambia nina miaka 20, muongezee miaka 5 mbele.
Ongeza miaka 5 mbele.
Miaka 5 wastani mbele.
Tena wachezaji ndio wamezidisha sasa.
Umeelewa? Kwa sasa huyo ana miaka 26. Kuna biashara itakuja kufanyika hapo baadaye.
Ni ngumu.
Yaani huyo mtu anakuja kukuongezea kitu gani kashatumika huko afu Anyway, nisimalize maneno. Mimi huwa najaribu kuchallenge kuona kama atatuletea kitu kipya kwenye nafasi ya ushambuliaji, kitu ambacho mimi sikipendi sana kwa upande wa wachezaji ambao wachezaji kwa maana ya unaotoka nje wanakuja tu kuwaua wachezaji wetu wa ndani. Kwa sababu gani? Unaweza ukashangaa anakuja kulazimishwa ili tu awaridhishe kwamba amekriki, kwamba usajili haukuwa mbovu, wakati kuna mchezaji pesa anaolipwa, yani unamlazimisha lazima labda hajakriki.
Au pesa tu anazolipwa.
Nadhani unakumbuka mfano mchezaji kama Budo. Budo kalazimishwa, lakini unamlazimisha huku unamuua Chasambi, umeelewa? Kwa hiyo Chasambi yuko kwenye nini, lakini acheze tu, acheze tu, anafanya makosa kila siku, cheza tu, mpaka akaja kukriki Budo. Lakini huku namuua nani? Chasambi. Ndo kama hivyo, unaweza ukashangaa akaja huyo kwa sababu amemchukua kutoka Ulaya, watataka amlazimisha lazima acheze mechi, ngoja atazoea tu, twende. Mbona hizo nafasi hapewi wachezaji wetu wa ndani? Kakosea, mpeni nafasi endelee kucheza. Anaenda kupewa kwa sababu yule kanunuliwa pesa nyingi. Lakini mimi binafsi sioni kama kuna mchezaji wa hivyo wa kusema kwamba anaenda kuleta kitu kipya kwa rekodi ambayo nimeziona. Mimi sijaongea kwa sababu sijamuona. Rekodi nikiziangalia nikifananisha na nafasi anayocheza, angekuwa anacheza kiungo wa chini, ningesema no doubt inawezekana anakaba sana ujamaa, anakaba mpaka vivuli. Lakini kwa sababu anacheza kiungo cha juu, Mudathir ana magoli mangapi?
Anafunga mara Hizo sijajua.
Season hii ana magoli mangapi? Anacheza juu, ana magoli zaidi ya 7 kama 8 hivi. Mudathir anapiga simu kila siku, anapiga simu. Anacheza eneo ambalo linafika zaidi kwenye nini? Final third, si umeelewa? Sasa huyu Doumbia anakupa magoli 5 kwenye misimu ambayo ni zaidi ya 3. Ah bwana wewe, tusitaniane.
Kaka, shukrani sana.
Asante.